Leo ndio ile siku. Jambo la sita nikiharakisha ni mambo ya kuchunga barabara zetu na miundo msingi ambayo kwa kizungu tunaita infrastructure, na vile vifaa vinasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi. Mwaka wa 2022 wakati tumeingia ofisini, tulikuta ya kwamba barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama, na zilikwama 2019, 2018, 2020. Vile uchumi uliharibika, mambo ya corona ikakuja, Kenya karibu ifilisike. Sasa tukakuta madeni, contractors wamewacha barabara 2018, 2019, 2020 wameenda. Tumeng'ang'ana, tumetafuta pesa ya kulipa makontrakta ambao walikuwa wanadai serikali. And I can proudly announce that the government of Kenya has paid all pending bills for road contractors across Kenya. A total of 177 billion shillings has been paid, and all the contractors now are back. Na wale hawajafika wako njiani, kwa sababu hatuna deni hata ya shilingi moja na contractor yoyote wa barabara. Kwa sababu barabara italeta uchukuzi, watu wataleta vifaa vyao sokoni. Ukiangalia kwa kijiji chako ama kijiji ambayo ni next village, kuna mambo ya barabara ambayo imeanza ambayo haikuwapo. Ni kwa sababu serikali ya William Ruto imelipa contractors wote madeni, na sasa zile barabara zilikuwa zimekwama tunaanza kuzitandaza na lami. Kenya ikuwe nchi imeendelea kama Singapore, kama Korea, kama China, kama Malaysia. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile wakati tumechukua usukani wa serikali, tumekuta ya kwamba wale ambao ni wanabiashara wadogo wa chini huku mashinani, mama mboga, wachuuzi, wanaume na wamama wachuuzi, mahali wanafanya biashara zao ni mahali duni, ni mahali kwa vumbi, ni mahali kwa mvua, ni mahali kwa jua, ni mahali kwa aibu, ni mahali kwa hatari, kwa sababu ni barabarani mahali magari inapita, na saa ingine tunakuwa na ajali za barabara zinaumiza watu, zinaua watu, kwa sababu mahali wanafanyia kazi ni mahali hatari, ni mahali kukinyesha mvua inaharibu mazingira, matope inakuja, jua inawachoma, vumbi ndio hiyo. Unauza nyanya imepigwa na vumbi, mwenye ananunua wengine anaogopa kukuja hapo, mwingine anaogopa maradhi, kwa sababu hiyo nyanya imepigwa na vumbi, iko na matope, iko na germs. Tukasema tutoe mama mboga, tutoe wanabiashara wadogo wadogo kwa aibu ya kufanyia biashara zao katika mahali ambapo hakuna heshima, tuwajengee masoko. Sasa katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 600 ambayo yanaendelea. Meru County masoko inaendelea, Tharaka Nithi inaendelea, Isiolo inaendelea, Embu inaendelea, Kirinyaga inaendelea, Kitui inaendelea. Hakuna sehemu ya Kenya imebaki, mpaka Mandera, mpaka Kwale, mpaka Busia, mpaka Turkana. Kazi ambayo inaendelea ya kuleta heshima kwa wanabiashara wadogo wadogo inaendelea Kenya nzima bila ubaguzi, bila kujali ni nani alipiga kura, ni nani hakupiga kura, kwa sababu kura ni haki ya mwananchi, na akimaliza kazi yake wale wanapita wanakuwa viongozi wa kila mtu, sio viongozi wa wale waliochagua peke yao. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ama nyinyi mnatafuta watu ya ubaguzi? Si wote wanakuwa watoto wako?
Ukiwa mbunge, wale walikuchagua, wale hawakuchagua, wanakuwa wananchi wako, unawahudumia kwa sababu.